In conclusion ni kwamba ili utimize malengo yako lazima uwe mtu tofauti kabisa na ulivyo sasa hivi. Ukitoka hapa ukaendelea kuwa vile vile ulivyokuja hapa, hakuna miujiza. Tutakutana tena hapa mwakani, utaanza upya. Lazima uwe mtu tofauti kabisa. Ndio maana mnakumbuka nilisema wanaotimiza malengo wako asilimia ngapi? Shughuli ndio iko hapa. Kazi kwenu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.
Okay. Kwa nini watu wanashindwa kutimiza malengo kwenye maisha yao? Wewe ulikuwa na malengo mwaka jana, lakini mpaka saa hizi ngoma inasoma 0-0. Kwa nini watu wanashindwa kutimiza malengo? Nitatoa sababu 7. Nia ya kuzitoa hizi ili ujitathmini, alafu ukishazijua uweze pia kuzirekebisha ili tunapoenda kupanga malengo ya mwakani basi usirudie makosa yale yale. Kuna sababu kubwa 7 kwa nini watu wanashindwa kutimiza malengo. Cha kwanza ni kukosa mwelekeo, lack of defined direction. Kukosa mwelekeo unaoeleweka kwa maneno mengine. Yaani watu wanaishi kama vile upepo. Anavuma huku, kesho anavuma huku. Hana mwelekeo. Januari anaanza na mradi huu, Februari mradi mwingine. Ukikutana naye mwezi August anafanya kitu tofauti na alichokuwa anakifanya Januari. Hawana mwelekeo kuhusiana na maisha yao. Ukimuuliza we baada ya miaka 10 unataka kuwa nani? Hajui. Baada ya miaka 20 unataka kufika wapi? Hajui. Usipoweza kuwa na majibu hayo maswali, hata upange malengo namna gani, utafeli. Kukosa mwelekeo uliothabiti, lack of defined direction. Hivi kwenye mpira wa miguu, wote nafikiri tunafahamu uwanja wa mpira wa miguu unavyokuwa, si ndio? Hivi kwenye mpira wa miguu tukiondoa magoli, yale magol post, tuondoe magoli. Huku hakuna goli, huku hakuna goli, tunaambia shindaneni. Kuna mechi hapo? Hamna. Kwa hiyo bila kuwa na goal post, maana yake hakuna kitu unafanya kwenye maisha. Huwezi kushinda. Utashindaje wakati hamna kigezo cha kufanya ushindi? Namba 2, kukosa mwendelezo, lack of consistency. Kukosa mwendelezo. Yaani mtu anafanya kitu leo, anaacha. Miezi miwili ndo anarudi tena anaanza kufanya. Ili ufanikiwe unahitaji kuwa ni mtu ambaye unapofanya kitu una mwendelezo. Nilipokuja mwezi wa 6 hapa nikafundisha mambo ya saving, kuweka akiba. Kuna watu mlijitutumua kweli humu ndani. Alafu leo wengi sijaona. Nafikiri kwa sababu niliwaambia nikija tutafanya tathmini, wamekimbia. Maana leo nimeona wageni tupo wengi. Karibu wote, na tulikuwa wengi hivi hivi. Lakini wote sio wote wamekimbia kimbia. Kwa sababu niliwaambia nikija mwezi wa 12 nitauliza kila mtu. Kwa sababu kwenye group nilikuwa naambiwa, jamaa asha left bwana. Jamaa ashaondoka. Kwa nini amesave mwezi wa kwanza? Save mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ngoja kwanza mwezi wa tatu najipanga, nikifika mwezi wa 4 nalipizia. Hamna kitu kama hicho. Consistency. Unapoanza kufanya utakiwi kuacha. Faida yake ni nini? Unapofanya kitu ni mbegu. Unapopanda ile mbegu, maana kama unapanda kwa mwendelezo, utavuna pia kwa mwendelezo. Unapopanda leo ukiacha, maana kile kipindi ulichoacha na kwenye kipindi cha mavuno pia ujua utapata nini? Hautapata kitu. Watu wengi sana wana shida ya consistency. Akianza kitu anafanya, kesho afanye. Huwezi ukafika mbali kama wewe ni mtu wa namna hiyo. Jambo la tatu inaitwa divergence of resources. Kutapanya rasilimali zako. Unatapanya rasilimali. Kuna watu wanakuambia mimi na mtaji shilingi ngapi? 500,000. Hey, unataka kufanya nini mwaka 2020? Kwanza nataka kuanza na stationery, lakini wakati huku stationery inaanza, pia nitakuwa naagiza vitenge. Lakini unajua vitenge vinachukua muda, pia kuna mashine ya popcorn pia nitanunua. Yaani kamtaji kenyewe kakubabaisha. Lakini anatapanya. Alafu unapotapanya unajua sio pesa tu. Unatapanya nguvu, unatapanya na muda pia. Kwa hiyo unakuta muda wako haukutoshi kufanya jambo moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wengi wanafeli pia kwa sababu ya kutapanya rasilimali. Anakuwa na rasilimali lakini amezitawanya sana, ziko kila mahali. Mwisho wa siku anakuta hamna kitu ambacho ameweza kufanya. Kwa hiyo unapoenda kupanga malengo yako, jifunze kuwa na focus.
Huwa napenda kutumia mfano wa lenzi mbonyeo na lenzi mbinuko. Mnazifahamu? Mnazikumbuka? Ile ambayo inaunguza ni lenzi gani? Ni mbonyeo eh? Au? Eh? Hamnaingizi chaka nyie? Okay, kwa Kiingereza wanasema convergent lens. Convergent, tutumie hilo neno maana huku mbinuko na mbinuo unaona tunaweza tukapoteana. Sasa ile convergent lens, ukichukua nguo kwa mfano, au hata karatasi, nikichukua, si unajua ilivyo kidogo hivi eh? Nikaiweka pale karatasi, inaweza ikakaa pale hata mwezi, mwaka, hamna kitu kimetokea. Lakini jua lipo, si ndio? Lakini nikichukua ile lens nikaiweka pale sasa hivi, ndani ya dakika 2 hii karatasi inaanza kuungua. Kilichofanya hii karatasi iungue sio kwamba jua ni tofauti. Kilichofanya karatasi iungue ni kwa sababu ile lens imefocus nguvu yake yote kwenye eneo moja. Kwa hiyo ili upate matokeo kwenye maisha, unatakiwa pia rasilimali zako uzielekeze sehemu moja zikupe matokeo. Kuna mtu amenielewa hicho kitu? Watu wengi wakishapanga matokeo, wakishapanga plan, anakuwa na plan nyingi, mia kidogo. Huu mwaka 2020 mwaka wangu, huu mwaka lazima nifanye mambo makubwa, mwaka huu lazima niende China. China hata daa kuchukua vitu hujafika bado, hujaanza kuchukua. Anza basi hata hatua kidogo tuone. Kwa unakuta anafanya mambo mengi, mwisho wa siku hamna kitu ambacho anafanya. Ndio Waingereza wanasema the jack of all trade is the master of none. Mtu anajaribu kufanya kila kitu, mwisho wa siku hakuna kitu anafanya. Namba 4, kukosa mtu wa kukuwajibisha. Lack of accountability partner. Unajua binadamu tulivyoumbwa, tumeumbwa kuwa pushed mpaka pale utakapokuwa umekomaa vya kutosha. Lakini average human being, mwanadamu wa wastani wa kawaida, hawezi kufanya kitu bila kujua anawajibika mahali. Ukitaka kuelewa, kwa mfano kwa Dar es Salaam tunatumia zile taa za barabarani. Ngoja siku taa ziwe hazifanyi kazi. Ndani ya dakika 5 chaos. Huyu amepita huku, huyu amepita huku. Yaani ndani ya dakika 5 utajikuta mmeganda tu, hakuna anaenda. Kwa hiyo taa yani zikiwepo zina akili zinatuongoza kuliko sisi wenyewe tunavyoweza kujiongoza. Tafsiri yake ni nini? Wewe kwenye maisha ili uwe na matokeo lazima uwe na mfumo wa kujiwajibisha. Sasa watu wengi hawana mtu wa kumuuliza na wapendagi hicho kitu. Kwa mfano mtu anaweza akasema hapa tumepanga malengo, mimi nitafanya 1 2 3, lakini hataki mtu amuulize. Ngoja nisikilize. Malengo yote ambayo ni siri yako peke yako, hakuna hata mtu mwingine mmoja anajua. Uwe na uhakika asilimia za kufeli ni kubwa sana. Kubwa mno. Kwa sababu gani? Ukishindwa kufanya hakuna kukuuliza. Utakuwa unajifariji tu, ngoja mwaka huu umenipita pita, ngoja mwakani. Na hakuna mtu anayejua, si ndio? Siku nje tunakuona umefanikiwa unajidai na nini, lakini kumbe umefeli kupindukia. Lakini ungekuwa na mtu ambaye anakuuliza, bwana wewe si ulisema unakuwa una nani mshahara ukitoka una save. Sawa, unaweza ukawa mbishi mbishi, lakini kuna kale kakusutwa kandani kanakoonekana. Kwa mfano watu wanaojifanyaga wana diet. Unakuta mimi mwaka huu hakuna mambo ya wanga si na nini. Mkitoka mtoko sasa, naomba ugali. Sasa bwana wewe si ulisema nani? Ah, ngoja hii tunakula hii tu kidogo. Mwisho wa siku unashangaa na kukwepa, hataki kwenda kula na wewe. Sasa lazima upate mtu ambaye anafanya nini? Anakuwajibisha. Ndio maana wakati mwingine nawashauri watafuteni hata kama ni kikundi. Unajua kwa nini vikoba vinafanikiwa? Kuna watu wakiambiwa save wenyewe hawawezi, lakini kwenye vikoba lazima waweze. Kwa sababu kila mwezi lazima mfanye nini? Mkutane. Hisa yako iko wapi? Una hisa, ukichelewa ile ijayo unapigwa na faini. Utatafuta hela na itapatikana. Utaenda kununua hisa. Kwa nini? Mfumo wa kukuwajibisha upo. Lakini mtu huyo huyo akiondoka kwenye kikundi, ukamwambia aweke hela hata ndogo kuliko yale aliyokuwa anaweka, hata majukumu yamezidi jamani, unajua mdogo wangu nasomesha, sio nini. Lakini huyo huyo akipelekwa kwenye kikundi anaweza. Kwa hiyo shida kumbe sio uwezo wa kufanya, shida ni mtu wa kukusaidia kuwajibika. Tunaona vizuri? Sasa hiyo inatakiwa uijenge kwa muda mrefu mpaka pale utakapoweza kujisimamia mwenyewe. Kwa sababu utakapoanza kuona faida, utakuwa wewe mwenyewe tunajisimamia. Yaani wewe mwenyewe hakuna mtu atakulazimisha. Faida mwenyewe utaona zinaanza kujiendeleza. Namba 5 ni kuambatana na watu wasio sahihi. Kuambatana na watu wasio sahihi. Wrong company. Wrong company. Hii niligusia pale kidogo. Unapoambatana na watu wasio sahihi, uwe na uhakika huwezi kufanikiwa.
Na kati ya vitu ambavyo mimi binafsi navifanyaga kila mwaka, waliosoma kitabu cha Timiza Malengo, kuna sura nzima nimeelezea kuhusiana na nguvu ya marafiki. Kuna kitu huwa nakiita friendship audit, ukaguzi wa marafiki. Kama ambavyo kila kampuni kila mwaka inachukua mkaguzi wa mahesabu, anakagua mahesabu pale, anatoa opinioni zake. Na mimi hivyo nafanyaga marafiki zangu. Na nikishakagua kuna mambo manne nayafanya. Cha kwanza, kuna marafiki wapya ambao nitawatafuta. Nitagundua kwamba mwaka huu kuna aina fulani ya marafiki na wahitaji lakini niliwakosa. Kwa hiyo nitaanza kutafuta. Kwa hiyo nitakuwa naangalia nani anaweza kuwa rafiki yangu mpya kwenye eneo fulani. Cha pili, kuna marafiki ambao wana vitu vya msingi lakini nilikuwa nawachukulia poa. Yaani niko nao tu pale, lakini baadaye nakuja kugundua huyu jamaa ana kitu ambacho kingeweza kunisaidia, lakini mimi nilikuwa sijampa nafasi au sijajifunza inavyotakiwa. Kwa hiyo naweka kundi langu pale. Cha tatu, kuna marafiki ambao natakiwa nipunguze muda nao, interaction nao. Siwafukuzi, lakini utashangaa tu wakiniita kwenye kikao siendi. Nakutana nao kama nikutana nao kila mwezi, kwa mwezi nakutana nao mara moja. Simu tuko tunapigana, nakuwa tu busy, tunapotezana kidogo, muda ule tunapunguza. Ya nne, kuna marafiki ambao lazima niwa delete. Naondoa kabisa kwenye seko ya marafiki zangu. Ukishindwa kumanage marafiki zako, utaishia ambako hukutarajia. Watu wengi matatizo yao mengi ukiatrace yanatokana na aina ya marafiki. Kwa sababu marafiki wanakushawishi au wanakuathiri katika mambo yafuatayo. Cha kwanza, wanakuathiri kwenye vipaumbele vyako. Ukiwa na marafiki wanaopenda kutumbua hela na nini na nini, hakuna mtu atakaye kufundisha. Wewe mwenyewe utakuta ukipata hela na unataka kutumbua kama marafiki zako. Ukiwa na marafiki ambao wanapenda movie, na wewe utajikuta nao unapenda nini? Unapenda movie. Ukijikuta marafiki wanaopenda mpira, kuangalia mpira wa miguu, na wewe utajikuta hivyo hivyo. Ukikuta marafiki wanaopenda urembo, kina dada, yaani anapenda penda urembo kila saa, na wewe mwenyewe utajikuta hivyo hivyo. Yaani hakuna mtu atakufundisha, kwa sababu marafiki wanaathiri priorities zako, wanaathiri pia matumizi yako ya pesa. Ndio maana ukiwakuta watu waliofanikiwa, watu wengi wanasemaga watu labda matajiri wanajidai. Sio kwamba wanajidai, wako very selective. Wako very selective. Hawezi kuambatana tu na mtu yote yule. Akikaa hivi akakusikilia stori zako mbili tatu, anasema huyu kimeo hichi. Akae na wewe tena. Wewe unafikiri kwa nini watu wanakaa first class, business class kwenye ndege? Mtu anakuta tu anatoka Dar anaenda Iringa hapa, lakini anaamua kulipia business class. Sio kwamba anataka kujitenga na watu. Kuna aina ya conversation ambayo mtu ukikaa naye inakuathiri hata kwa dakika moja. Nilikuwa na mfanyabiashara mmoja mkubwa, nikawa najaribu kumuuliza kwa nini uingie gharama yote hiyo kubwa wakati muda mfupi? Akasema no, no, no. Tukiongea hivi ndani ya dakika mbili kuna vitu unaweza ukaongea vikaniathiri namna yangu ninavyofikiri. Kwa hiyo siwezi kuruhusu kila mtu akae pamoja na mimi. Au sasa mimi napanda gari tu. Sawa, sio kwamba kila anayepanda ndege ana hela nyingi sana. Mwingine kila anajua nikipanda gari mimi tangu natoka Dar mpaka Iringa nawekewa King Majuto, nawekewa sijui nini. Hata ukisema usome kitabu huwezi. Yaani unachanganyikiwa mpaka umefika huku mamuvi tu yanapita pita. Hii biashara mimi sitaweza. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo wanakwepa vitu vingi. Sio kwamba eti anakwepa tu vitu kuna vitu vingi. Association is very important. Yaani nataka uelewe, ukiwa na malengo makubwa lakini una watu wasio sahihi, hautafika mbali. Kwa mwaka unapoanza, kati ya vitu unatakiwa udetermine. Kwa mfano makazini watu wanaharibiana sana. Unakuta mtu yuko na data karibu, anaongea negative kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akiingia tu, yani serikali bana. Yani bana mambo magumu, yani siku hizi acha bana. Vi message kila anachokushare na wewe ni negative. Yani mimi sijui kama tutafanikiwa mwaka huu tusipokula nyasi sisi. Alafu watu wa namna hiyo wanaambia watu wanapenda kuwajumlisha watu kwenye matatizo. Mmegundua hicho kitu? Watu wanaongea negative siku zote wanapenda kuwajumlisha wengine. Yaani mtu kwa mfano hana hela, hawezi kuja kusema sasa siku hizi sina hela. Yaani siku hizi bwana hatunaga hela. Wewe ndo hauna peke yako. Kwa nini useme tu mimi sina hela? Au unajua siku hizi bwana tutafeli. Hii mitihani imekuwa ni migumu. Wanafunzi kutoka darasani wametoka kwenye mtihani. Vipi mtihani umeonaje bwana? Kabla hujajibu, tutakamatwa wengi safari hii. Kwa nini useme tu nitakamatwa? Watu kwenye negative wanapenda sana kujumlisha wengine. Sasa wewe unaweza ukafikiri kama ni maneno ya kawaida, lakini yanakuathiri subconscious mind. Ghafla unaanza kufikiri kama wao, na unachoanza kufikiri unatengeneza self belief.
Unaanza kuamini pia kama wao. Kwa mfano wanafunzi wengi nawaambiaga akitoka chuoni anaaminigi huku mtaani hamna kazi. Yaani hivyo wamefundishwa hivyo kule chuo, wanaambia yaani mtaani kwa kweli hamna kazi. Sio kweli. Mimi nafahamu watu wengi ambao anamaliza chuo na ana kazi zaidi ya tatu, anaamua achague ipi. Lakini attitude yake iko tofauti kabisa na mtu mwingine. Kwa hiyo biashara siku hizi hailipi. Sio kweli. Huu mwaka huu kuna watu wamefungua branches kwenye biashara zao. Attitude is very important. Sasa nani unamsikiliza? Watu wengi hawafikiri kama ni kitu cha muhimu. Mimi mpaka leo kila nikiamka asubuhi lazima nisikize motivation. Kila nikiamka asubuhi lazima nisikize motivation. Kwa sababu I know what it does. Sababu usipofanya hakuna, huwezi kuwa positive all of your life wakati kuna negative forces kila mahali. Ni kitu ambacho lazima kiendelee kila wakati. Kwa hiyo unapoamka asubuhi umeshika simu pap, post ya kwanza mtu kafumaniwa sijui nini na nini. Post ya pili sijui ajali imetokea mtu kavunjika mguu umetolewa pale kwenye picha. Post ya tatu sijui nani amefanya, mtu amekamatwa sijui ameiba, yaani all negative things. Alafu unasema mimi na malengo makubwa, utafanikiwa wapi? You can't rise above your positive thoughts. Huwezi kuwa juu ya zaidi ya kiwango chako cha fikra chanya. Na tumefundishwa hapa mambo ya attitude, right? All right. Namba 6 ni kukosekana kwa vitendo vinavyoendana na malengo. Kukosekana kwa vitendo vinavyoendana na malengo. Tunaita missing of correspondence habits. Mfano, mimi mwakani nataka kuwa mtu mwenye afya, nataka kuwa kupunguza weight. Lakini chakula kikiwekwa mezani anafakamia ndo wa kwanza. Anakuja kukumbuka ameshashiba, tumbo limekomaa. Anasema mwaka huu sisema diet mimi, ngoja kesho nitaanza. Mimi mwaka huu nataka kufanikiwa kwenye mambo ya fedha. Hana budget, hana saving, hana matumizi prompt, kitu chochote kipita nataka kununua, anakopa vitu ambavyo hata havina msingi, alafu anasema mimi nitafanikiwa. Unachoplani lazima kiendane na habit yako. Lazima kiendane na lifestyle unayoishi. Tunaona vizuri jamani? Kwa mfano mimi nakutana na watu wengi sana ambao wanasema unajua mimi nimeajiriwa lakini nataka niache kazi baada ya miaka 3, nataka niache kazi alafu nijiajiri. Wengine vinavyozungumzwa na miaka 55. Wanataka early retirement size. Amekaa kwenye hiyo kazi mpaka anazeeka. Kwa nini? Anazungumza lakini hana plani ya kufanya kitu kuondoka. Ya mwisho namba 7, kushindwa kuamini katika uwezo wako. Not believing in your abilities. Kuna watu wengi sana hawajiamini. Yaani watu hawaamini kabisa kwenye uwezo wao. Kwa mfano hapa tukiongea kuna watu muhimu wanajisemesha maneno. Sasa jamaa anasema tu kwa sababu alikuwa kipanga darasani, kwa anafikiri watu wote wanaweza kirahisi rahisi namna hiyo. Kuna watu wanajiambia hivyo maneno hivi. Sasa hiyo ni self belief. Unapokuwa haujiamini, huwezi kufanya kitu zaidi ya unavyojiamini. Huwa nawaambia watu, unajua simba sio mnyama mwenye nguvu kuliko wanyama wote mwituni. Mnafahamu hicho? Wala sio mnyama mwenye umbo kubwa kuliko wanyama wote. Wala sio mnyama mrefu kuliko wanyama wote. Kinachomfanya simba awe simba ni mentality. Yaani akiamka asubuhi, kila mnyama anataka kukutana naye ni chakula. Wakati wanyama wengine wakiamka asubuhi, kila simba anataka kukutana naye atanila. Hapo ndo tofauti inapoanzia. Si umeona tofauti hapo? Kwa simba akitembea akimwona mnyama anaona nini? Chakula. Mnyama akimwona simba anaona atakaye niula. Kwa ni attitude. Kwa mnyama akimwona simba anakimbia. Wewe unaweza ukaimagine mnyama mkubwa labda kama twiga na ukubwa wake ule wote. Faru sijui, nyumbu na ukubwa wake wote, anamwogopa simba. Lakini anajua kwa sababu ni mentality. Sasa kuna watu wengi hawajiamini. Yaani mtu yuko hapa anaona, na viko vitu vingi vinasababisha watu wasijiamini. Kuna mambo ya historia, watu wamepitia historia, wameambiwa maneno, kuna ugumu wamepitia, kuna changamoto wanazipitia. Sasa usiruhusu circumstance yako idefine future yako. Usiruhusu. Wewe ni mkubwa zaidi ya kitu unachopitia. Kwa hiyo kuna watu wameweka malengo makubwa lakini hajiamini. Yaani anasema kweli, anasema. Ngoja nikwambie. Mimi naamini sana kwenye confession, kwenye kutamka. Moja video yangu nimefanya hivi karibuni ni ya Maneno ya kujiambia. Kuna mtu ameshaiangalia? Kuna mtu ameangalia? Vitu unavyotakiwa kujiambia unapoamka asubuhi. Very important. Lakini kitu unachojiambia lakini haujakiamini moyoni hakitokei. Utakuwa unapiga kelele tu. Lazima kwanza ujiamini moyoni mwako. Yaani huwa naambia watu wanatakiwa uiamini ndoto yako kama unavyoamini jinsia yako. Brother, wewe ni mwanaume mwanamke? Si unaona hata nyinyi mnacheka. Hata mwenyewe kacheka. Kwa nini? Kwa sababu ni swali ambalo yani, kwa sababu angekuwa hajiamini angesema, ngoja kwanza niende chooni kwanza nikajiangalie kidogo. Lakini anajijua yeye ni mwanaume. Sasa hivyo ambavyo una uhakika na jinsia yako ndivyo ambavyo unatakiwa uwe na uhakika na malengo yako. Kwa hiyo unapoweka malengo ukasema mimi mwaka huu lazima biashara yangu ikue, mtaji wangu ukue, ufike milioni 5. Ile assurance ukiona hauna, uwe na uhakika malengo hayatatimia. Sasa kufika hapo lazima ujifeed positive mindset. Mimi kwa wale ambao wamenifuatilia wanajua kwamba mimi sikuwa mtu ambaye nafaulu sana darasani. Huwa naambiaga watu kwamba mtihani wangu wa kwanza wa darasa la kwanza nilikuwa mtu wa 43 kati ya watu 50. Na tulizomewa, tulikuwa tunazomewa wa 10 wa mwisho mnazomewa, 10 bora wanapigiwa makofi. Kwa mimi niliwahi kuzomewa. Sawa eh? Lakini leo sinaona mnanisikiliza. Ndio maana mimi siaminigi, huwa naambiaga wazazi hakuna mtoto ambaye hana akili. Hakuna. Sasa kama niliokuwa wa mwisho, yani ikatoka kuwa wa mwisho kuzomewa mpaka nikaja kuwa mwanafunzi bora wa kitaifa. Na hakuna cha ajabu kimetokea kwamba eti labda Mungu alinitokea usiku. Ni fikra tu zikafanya nini? Zikabadilika kwa sababu ya mambo ambayo niliyasikia, niliambiwa, nikajiamini. Na nilipofaulu hakuna hata watu walikuwa wanashangaa wenyewe. Lakini niliosoma nao kidato cha 4 watakwambia. Nilikuwa nasema, nilikuwa naambiaga mimi nimeweka lengo, lazima nitakuja kuwa mwanafunzi bora kitaifa. Wengine walikuwa wanacheka, wengine walikuwa wanasema haiwezekani. Nakumbuka nilienda hadi kumuuliza mwalimu, nikamwambia hivi, wanafunzi bora kitaifa wanapokeaga zawadi wapi? Mwalimu akacheka kweli kweli yani. Nikamwambia serious, mimi niambie wanapokeaga hapa. Akaniambia wewe bwana acha mambo yako bwana hayo bwana. Nikamwambia niambie wanapokelea wapi? Akanieleza. Nikamwambia sasa nilikuwa nafanya mazoezi bwenini, jinsi jina langu litakavyoitwa. Unajua vitu vitakuwa kama unakuwa kama crazy fulani. Lakini that's how na kuonyesha assurance ndio kwa nayo. Nikamwambia hey, weka hapo, naambia wenzangu kaa hapo, anza kutaja majina hapo. Anzia 10, tunga majina, moja unaita wa mwisho, mimi nitakuwa wa mwisho. Sawa sawa. Kwa anataja majina wa 10, wa 9, fika zamu yangu. Wa kwanza mwaka huu aliongoza kitaifa, nilikuwa naambia nitapata A10 na A10. Ingawa sikufanikiwa, nimepata A9 na B1. Kwa hiyo nikamwambia taja vizuri ambaye amefanikiwa, ametoka Kibaha Sekondari na amepata A10 katika masomo yake yote. Jina lake anaitwa Joel Nanauka. Naambia pigeni makofi, pigeni makofi. Wanapiga makofi afu na natembea namna hii. Wako wanacheka hiyo kama maigizo fulani. Moko imekuja chali. Sina hata A. Watu wakawa wananiambia, unajua watu wanamea wako wengi sana. Wanakuja, brother vipi? Mazoezi ya kutembea yanaendelea au inakuwaje kwaje? Lakini unajua ukishajiamini ndio hivyo, kama unajiamini jinsi yao. Nikamwambia mimi sijasema nitakuwa wa kwanza mtihani wa moko. Nilisema nitakuwa wa kwanza mtihani wa tulieni. Kuna video moja nisha kuifanya ya chura. Kwamba chura alikuwa anatembea afu chura wawili wakadumbukia kwenye kisima cha maji. Alafu wakawa wanajaribu kuruka kutoa. Sasa wale wenzao walioko juu wakawa na mara kwanza wakaanza kuambia rukeni jamani, rukeni. Baadaye wakaona hii ngoma ishakuwa changamoto. Kwa wale wakawa wanajaribu kuruka, wale wanaanza kuwapigia kelele. Bana msiruke, mtamaliza tu nguvu zenu, nyie tulieni tu hapo hapo, msiendelee mufe tu, yani hamna jinsi tena, hamna tuwezi kuokoa. Yule mmoja wameruka, yule mmoja akachoka. Akajifia pale. Yule mwingine akawa anaendelea tu, wanamwambia, wanampiga makelele, wapi anaruka, anaruka. Kuruka, baadaye yule aliyokufa ndo akamtumia kama sehemu ya kukanyagia. Baadaye alivua pa, akatoka. Baadaye anaanza kumuongelesha jamaa, anaongea kwa ishara. Baadaye akagundua kumbe alikuwa kiziwi.
Kuja kumuuliza anasema kwa akaeleza pale kwamba mimi mlipokuwa mnapiga kelele nilikuwa nafikiri mnanimotivate. Kumbe wao walikuwa wanamwambia afanye nini? Abakie chini. Sasa ndio maana lazima ujifunze kuwa kiziwi kwenye baadhi ya mambo kwenye maisha. Kwa hiyo ilipotoka yale matokeo mimi nikaanza kujiona kwamba mimi ni genius bana. Kwa hiyo nikaenda chuo nikamwambia mimi lazima nifaulu na nini, nikamwambia mimi nataka GPA ya 5 na nini. Hata nilipoenda chuo cha diplomasia nikawa nawaambia sehemu ambayo nabandika matokeo tulikuwa tunapita. Nikawa nawaambia kabisa, simama simama simama. Unaona hapa? Hapo ndio litakuwa jina langu GPA ya 5 hapa. Wanaambia hamna. Wakati mwake nilikuwa nafanya kazi, tunaenda masomo ya jioni na nini. Sasa haiwezekani nini. Lakini nikapata. Kwa ninachotaka kusema ni nini? Kuna watu wengi sana wanaweka malengo lakini hawajiamini. Wanasema mwaka 2020 nitafanya hiki na hiki. Unaamini moyoni? Yaani imeshafika kiwango ambacho unaamini kama unavyoamini jinsia yako. Ukiona hujafika hilo eneo, unatuimbisha mapambio tu hapa. Hamna kitu. Sawa? Mzee jirani yako unajiamini wewe? Amesemaje? Anataka kutoka kidogo akaangalie. Naomba uchore maduara matatu yanayoingiliana. Okay, kama umeshachora sasa, eneo mojawapo hapa. Hapa eh? Utaandika ninachokipenda. Hapa. Ninachokipenda. Sawa? Tayari eh? Hapa. Hapa. Nilicho na uwezo nacho. Nilicho na uwezo nacho. Maanake una uwezo nacho kukifanya. Ah, samahani, nimekuwa biased eh? Kwa hapa tunasema unachokipenda, hapa nilicho na uwezo nacho. Hiyo ya mwisho iliyobakia ya chini utasema kinachonilipa. Kuna ambacho ninakipenda, kuna ninachokiweza ambacho ndicho nina uwezo nacho eh? Alafu kuna ambacho kina nilipa, sawa eh? Sasa hii seko inatuonyesha mambo matatu ya muhimu kwenye maisha. Na nikimaliza kuongea lazima ujijue uko wapi. Ili tunapopanga nikifanya briefing ya malengo ujue unafanyaje. Hapa tunazungumzia kitu cha kwanza ni passion. Passion ni kile kitu unachokipenda, sawa? Pili, tunazungumzia kitu kinaitwa capacity. Kitu ulicho na uwezo nacho. Tatu, tunazungumzia kitu kinaitwa income. Kitu kinachokuingizia pesa. Sawa eh? Haya. Sasa kati ya ninachokipenda na ninachokiweza, unaona hapa panapoingiliana? Tunaona wote? Hapo andika A. Sawa? Alafu tumeona? Unaona panapoingiliana kati ya ninachokipenda na kinachonilipa. Tumepaona? Hapo unaandika nini? B. Alafu panapobakia ni nini na nini inaingiliana? Ninachokiweza na kinacholipa. Hapo inakuwa ni nini? C. Tuko wote vizuri eh? Okay. Huku tuko vizuri. Alright. Sasa kundi la kwanza la watu duniani ni wale ambao wanafanya kitu, utaniandikia hapo eh? Kwa andika namba 1, kundi la kwanza ni wale watu ambao wanafanya kitu ambacho wanakipenda na wanakiweza, lakini hakiwalipi au kinawalipa kidogo. Narudia tena. Kundi la kwanza, wale watu ambao wanafanya kitu wanakipenda, wanakiweza, lakini hakiwalipi au kinawalipa kidogo. Kwa hiyo mtu ukimuuliza, yani mimi napenda kweli kufanya biashara, yani mimi napenda kweli ualimu, yani mimi napenda kweli si kuwa mhandisi, mimi napenda kuwa daktari. Ni kweli anakipenda, Na anakiweza. Kwa nini? Nakwambia mimi nimesomea hichi kitu, nimesomea nakiweza, ana skill kabisa, lakini kinamlipa hela kidogo au akimlipi kabisa. Kundi la kwanza. Kundi la pili kwenye B, watu ambao wanafanya kitu wanachokipenda kimeanza kuwalipa, wanakipenda, kimeanza kuwalipa, lakini uwezo wao ni mdogo. Wanakipenda, kinawalipa, kimeanza kuwalipa, lakini uwezo wao, ujuzi wao katika hicho kitu ni mdogo. Ndio wale unakuta mtu anaanzisha biashara, ndani ya miezi mitatu anapata faida. Alafu baada hapo anasema, hii biashara ilikuwa sijui vizuri bwana. Kumbe bwana ina changamoto kweli, imenipa hasara kweli kweli. Anaipenda biashara, ilikuwa inamlipa, imeanza kumlipa, lakini uwezo wake wa kuendeleza kuiendesha iendelee kumlipa ni mdogo. Namba tatu, wanafanya kitu wanachokiweza na kinawalipa. Wanakiweza na kinawalipa, ila hawakipendi. Anafanya kazi, ameajiriwa, anaweza kabisa hiyo kazi, mshahara analipwa, lakini kila akiamka asubuhi anawaza, sijui lini nitaachana na hii kazi. Hana shida ya kulipwa, hana shida ya uwezo, lakini hakipendi. Tumeelewana hayo makundi matatu? Tumeelewana vizuri? Sasa tunaanza. Nani yuko kundi namba 1? Nani yuko kundi namba 1? Naomba usimame. Afisa utamaduni amekuwa mwazi kabisa. Anakipenda, anakiweza, lakini either akimlipi anavyotaka yeye, kinamlipa kidogo. Nani yuko kwenye hili kundi? Nani yuko kwenye hili kundi? Kwa sababu kila kundi lina dawa tofauti, ndio maana lazima niwafahamu ili nijue ninapo address sasa tunajibu maswali kwa namna gani. Nyie njoeni msimame hapa. Kundi la pili, unakipenda hicho kitu, kimeanza kukulipa au kinakulipa, lakini uwezo wako katika hicho kitu, ujuzi wako ni mdogo. Unaona kabisa ni hapa ujuzi wangu kwa kweli una mipaka yake. Naomba msimame kule. Haya, kundi la tatu. Useme si wote ndio tumebakia, kuna wengine hawajui. Kwa hiyo kundi la tatu, unachokifanya una ujuzi nacho na pengine kina kulipa, kinakuingizia fedha, lakini ukipendi. Simama. Nyinyi njoeni hapa katikati hapa. Nyie mliobakia hamjui muko Sasa hilo ni changamoto kubwa zaidi. Yaani maana yake hapa tunajua ugonjwa, sasa tunatoa dawa gani? Unapopanga malengo yako ya mwaka 2020, kitu gani unatakiwa kiwe na kipaumbele kulingana na hapa ulipo? Kitu ambacho wewe unatakiwa una kipaumbele nacho ni maarifa ya kibiashara. Sawa? Maana yake ni kwamba wewe umeshindwa kucommercialize kitu ulicho nacho. Kwa hiyo katika mkakati wako, mimi ukiniambia una malengo, nitatarajia kati ya malengo makubwa ulionayo ni namna gani passion yako na kitu unachokipenda ukigeuze kianze kuwa nini? Biashara. Na mimi nimepitia kama nyinyi hapa. Mimi kuongea si kwamba sio kama ninaweza kuongea nikaanza kulipwa. Nimeongea bure sana. Sana tu. Lakini swali langu liko hilo hilo, nageuzaje? Kwa sababu ninachokiongea leo watu wananilipa. Ndio hichi hichi ambacho nilikuwa nakiongea kule watu wanilipi. Kwa hiyo inawezekana unachokifanya leo hicho hicho cha kujiuliza ni kwamba nawezaje, nina maarifa gani ninayoyahitaji kugeuza hiki nilicho nacho kiwe ni nini? Biashara. Kwa hiyo unachohitaji cha kwanza ni elimu kuhusiana na biashara.
Kwa kama unaweka malengo ya kusoma vitabu, kama unaweka malengo ya kuhudhuria semina, kama unaweka malengo ya kutafuta mamentors, watu waliotangulia mbele yako kuwaomba ushauri, wote wakujenge katika swali lako linatakiwa liwe hivi: nabadilishaje hichi kitu kiweze kunilipa zaidi, na kigeuzaje hichi kitu kiweze kunilipa zaidi. Sio kama mnanielewa vizuri? Na changamoto kubwa ambayo mtakutana nayo ni namna gani muda wako ule ule unaweza kuugawanya ukawa kusaidia kutengeneza pesa zaidi ya pale unapotengeneza. Kwa mfano, kuna baadhi inawezekana ni waajiriwa. Umeajiriwa. Kama dada yangu hapa. Umeajiriwa. Ofisini unaripoti saa 2, unatoka saa 11 au saa 9:30. Swali, nawezaje katika mazingira hayo hiki kinachokipenda nikigeuze either kiwe na uwezo wa kunitengenezea pesa wakati mimi bado niko ofisini, au napotoka ofisini kuwe na namna nakitumia kunitengenezea pesa. Sio kama umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoweka malengo, usiweke tu malengo ya jumla kwamba mimi mwaka huu, angalia namna gani unaweza ukakibadilisha. Mimi ndani ya miaka mitatu, pesa niliyoanza kulipwa wakati naanza, nilikusudia lazima ipande mara 20 ndani ya miaka miwili. Na leo ninapozungumza imezidi. Lakini hakikuwa ni kitu tu kimejitokeza chenyewe. Kila nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nakifanya with intention. Kwa mfano, mimi nishaenda kwenye benki kuomba niwafundishe bure. Sinajua nina kitu, nakipenda, nakiweza, lakini hakuna anayejua. Na hawezi kunipa hela. Kwa hiyo nikaenda kwa mwenyewe nikamwambia bana, mimi nafanya hiki na hiki, nipe tu dakika 15 20 niongee na wafanyakazi wako. Lakini sharti naomba na wewe bosi uwepo. Wakanikubalia. Tena hata sio benki ya Kitanzania, ni benki international. Nikaenda nikafanya presentation. Kilichotokea wakasema hatukuwa na budget, lakini itabidi tukupe kazi ya kufundisha wafanyakazi wetu wote. Kwa nini? Ni kile kile ninachokipenda, ni kile kile ninachokiweza, lakini sasa kimeniongezea kipato. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna gani unaweza ukakibadilisha. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni business mindset. Business mindset. Ukifeli hapo utaendelea kuturingishia, mimi nafanya kitu ninachokipenda. Wewe kama ukipendi shauri yako, mimi nakipenda cha kwangu, lakini utakuwa maskini. Mna swali? Kwa hiyo tukiweka malengo, sio unaanza kuweka malengo hayana kichwa wala miguu. Ndio maana nikakwambia kujua haya mambo ni muhimu ili unapoweka malengo yako ujiwekee malengo yako vizuri. Kwa sababu kuna vitu vitakaa in line kama utakuwa umesolve hili tatizo. Sawa? Kwa hiyo unahitaji nini? Business mindset. Unahitaji business knowledge. Kwa hiyo sasa hivi focus yako mwaka 2020 ni kujiuliza, ninawezaje kukifanya hichi kitu kiwe cha kibiashara zaidi? Mimi ni mwalimu, nafundisha shule, ni kweli, lakini mshahara haunitoshi. Naweza kufanya nini? Na ngoja niwaambie, kwenye kila kitu ambacho una uwezo nacho kufanya, kuna uwezekano wa kukibadilisha kikawa biashara. Tutatolea mfano mdogo sana. Wakati nafanya kule kazi ya UN, kuna dada mmoja mfanyakazi wa usafi. Alikuwa anafanya usafi pale ndani. Akasema, mimi kazi yenyewe nafanya tu lakini mimi sipendi na nini. Nikamwambia unapenda nini? Mimi napenda kupika na kutengeneza majuisi na nini na nini. Nikamwambia wewe kila siku tunakutuma hapa. Nenda katunulie juisi. Na unatoka unavuka barabara, unaenda kununua juisi unatuletea humu ndani. Alafu unaniambia unaweza kutengeneza juisi? Nyumbani unatengeneza juisi, unatengeneza na blender. Nikamwambia sasa sikiliza. Anza kutengeneza juisi nyumbani, ilete weka kwenye fridge. Mimi nikikuagiza juisi, usivuke kwenda kununua. Chukua hapo kwenye fridge niuzie. Kwani mimi nitakuuliza umetoa wapi? Mwezi wa kwanza amefanya hivyo. Akaanza kupata hela ya faida kwenye juisi kubwa kuliko mshahara wa kazi ya ufagizi. Ni twist of mindset. Kwa hiyo unaweza kufikiri haiwezekani. Kuna mmoja ni mwalimu. Hivi ni wapi nilikuwa kule? Okay, nitarecall. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi. Yeye anasema anapenda kufanya biashara lakini muda haumtoshi na nini na nini. Utafanya biashara gani? Inaonekana biashara. Nikamwambia, walimu staff mko wangapi? Akasema tuko 30. Wana simu? Ndio. Wananuaga wapi vocha? Kuna duka liko jirani. Kwa nini usiwe duka? Kwani ina cost nini kununua vocha? Tena siku hizi zipo kwenye simu.
Ni kuhamisha tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hakuna mahali ambako hakuna pesa. Kila mahali unachotakiwa tu ni kuwa na jicho la tofauti la kubadilisha hiyo passion ianze kuweza kufanya nini? Kulipa zaidi. Sio kama mmeelewa ndugu mlioko hapa? Tuko vizuri eh? Haya, ngoja tuende kwa hao basi. Mafanikio yenu ya kifedha yamefichwa kwenye kiwango chenu cha nini? Ujuzi. Kwa hiyo unachotakiwa kujiuliza kwenye mpango wako wa mwaka 2020, kwenye kila taaluma kuna kitu kinaitwa critical skills. Critical skills, aina ya ujuzi wa kipekee kwenye hiyo taaluma. Sasa kwenye kila taaluma kuna critical skills kati ya 5 mpaka 7 ili uwe guru. 5 mpaka 7. Sasa wewe jiulize, kwa mfano labda kati yenu kuna mtu anataka kuwa public speaker, anataka kuzungumza. Kila anataka kuzungumza kuna critical skill, kwa sababu hii ni taaluma. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize, kuna part of psychology, kuna part of presentation, kuna part of audience connection, kila kitu. Sasa unatakiwa ujiulize, hivi mimi katika taaluma yangu au katika kitu ninachokifanya, skill gani ni muhimu? 7 za muhimu ni zipi? Unaziorodhesha. Unanisikia ninachowaambia kufanya eh? Mnafanya nini? Mnaziorodhesha. Katika zile 7, rate kila mojawapo katika 100%, wewe unajiweka una asilimia ngapi? Kuna ambao utapata 100 zote, kuna ambao utapata 60, kuna ambao utapata 70, utapata 30. Unaangalia zile ambazo una max ndogo, tunaziita limiting factors. Maanake hizo ndio zinakusababisha wewe usiwe na uwezo wa kwenda mbele kwa kasi. Kwa hiyo unatafuta mkakati wa namna gani wa kuziongeza. Wewe unapiga picha eh? Mpiga picha anahitajika awe na skill gani? Na mrekodi video kama njoo hapo tuambie. Muhimu.
Skills. Skills kwenye photography, cha kwanza ni kujua nini maana ya photography. Wewe kama photographer unataka kufanya kazi gani na yani kwa nini umekuwa photographer kwanza, cha kwanza. Lakini cha pili, kwa mfano kama ni photography, basi huo ni ujuzi.
Hiyo sio skill. Ujuzi ndio skill. Kwa hiyo unanitafsiria tu hapo.
Cha kwanza
Cha kufanya, yani unachotakiwa kujua kwa skill ni kitu ambacho unakifanya kwa mikono.
ni namna gani ya kuihandle kamera wakati unataka kupiga picha.
Namna gani ya kuhandle kamera. Cha pili,
Mfano kama hii hapa. Okay. Cha pili ni muda gani unatakiwa upige picha na ile kamera unatakiwa uiseti kwa, yani uiseti namna gani kuendana na wakati ule unapotaka kupiga picha. Kwa mfano kama ni asubuhi unaiseti, mchana seti, also evening hadi usiku.
kama mchana. Sawa sawa. Hiyo ni skill. Nyingine?
Asante. Lakini pia ni zipo nyingi sana.
Nitajie, si zipo nyingi, kwa shida iko wapi? Hatuna haraka, wewe tuambie. Mbona unataka kutupoteza, eti ziko nyingi sana. Hao ndio wale, sijui nianzie wapi, yani anzia hapo hapo, yani hapo hapo. Ya mwisho tajie basi, ya mwisho ni.
Basi ya mwisho ni vifaa gani vitumie mfano kama ni kamera. Kwa mfano kama hapo tuna lens mbalimbali. Mfano ya kwangu ni ndogo, ni standard, nitakiwa ninunue lens mfano kama ni 15 ambayo itakuwa inaendana na uwezo halisi wa kwangu.
Okay. Jamaa anakusikiliza pale. Ni mwalimu yule. Kwa hiyo hapo amesha kuevaluate kama akupe kazi wakati mwingine au vipi. Haya, asante.
Issue ambapo nimekwama tu ni hapo namna ya kupata audience hivyo, lakini hostel tayari kwa ajili ya walimu na eneo la kuweka nani tent hivyo tayari na uwezo navyo, lakini namna ya kupata hawa watu ndio naangalia kila wakati wanakuja ni namna gani ya kukusanya watu, lakini karibia nafika mpaka hapa tulipo, tunajifunza.
Fanya watu waweze. Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Sasa mnagundua kitu hapo kwamba unaweza ukawa na asset alafu bado ukakwama eh? Si unaona kwamba mafanikio ni vitu vingi sana, sio kitu kimoja. Kwa hiyo mama manake anahitaji skill ya marketing. Yaani ndio skill ambayo anahitaji. Namna gani aweze kufanya marketing ili watu wapaamini pale na waweze kuja kutumia lile eneo lake. Kwa maana katika skill zake za mwaka huu viko vitabu vingi vya marketing, ziko semina nyingi za marketing, kuna wataalamu wa marketing. Kwa katika vitu goals zako, malengo yako, hayo ndio yanatakiwa yawepo hapo. Kwa maana nawezaje kuongeza ujuzi wangu? Kwa sababu iko ndio kimeshika mafanikio yako. Ukikikosa hicho, manake mwakani tukija tutazungumza tena lugha hii. Umeelewa eh? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, hatuwezi kuzungumza wote. Au kuna mtu anataka kuongea?
Hatuwezi kuzungumza kila mmoja wetu, lakini nyie manake mnachotakiwa kukaa chini na kujiuliza skill gani 7 ambazo ni muhimu kwenye kitu ninachokifanya. Cha kwanza. Cha pili, unazirate katika hizi 7, ipi ninayo kubwa zaidi na ipi ninayo ndogo zaidi. Zile ndogo unatakiwa ndo uziboreshe ili ziwe sehemu yako ya wewe kuziendeleza na kupanga mipango yako. Kwenye mafanikio tunasema hivi, lowest skill, ile skill ndogo ulionayo lakini ni ya muhimu, ndio ambayo inakuchelewesha kufanikiwa. Ukitaka kuelewa, tulikuwa tukitoka shule za msingi, tulikuwa tunapenda kutembea kwa makundi. Kama hamtaki mumwache mwenzenu, alafu mmoja, wewe una miguu mirefu unaweza kutembea haraka, alafu mwingine anatembea taratibu taratibu. Atakaye determine speed yenu sio wewe mwenye miguu mirefu. Si ndio? Atakayejulisha mtaenda mwendo gani ni yule ambaye anatembea taratibu kuliko wote. Kwa hiyo na wewe skill ambayo ndio ya muhimu lakini hauna ndio itajulisha kasi yako ya kufanikiwa. Tumeelewana vizuri? Kwa kama hujasema vitu vingine vyote, weka mpango wa skill development plan. Hivi tunavyowaambia uifanye in a very practical way. Mimi nilikuwa na skill development plan ya miaka 5 ya kwangu mimi mwenyewe katika ninachokifanya. Na bado kuna vingine naendelea kuviboresha. Kwa mfano, nilikusudia kwamba mwaka huu lazima niende international. Sasa ukienda international sio sana kwa local. Kwa kuna skill lazima ilibidi nizidevelop kabla sijaenda nchi ya nje, nchi za zingine kwenda kufundisha. Lakini sio kitu kimetokea ghafla tu, ni kitu ambacho kilikuwepo kwenye plan kwa muda mrefu. Tumeelewana vizuri? Okay, kundi la mna hela, mna ujuzi, hampendi, si ndio? Sasa nyie mnatengeneza kitu kinaitwa transition plan. Transition plan. Hakuna namna mnaweza mkafurahia maisha kwa kuendelea kung'ang'ania hicho mnachokifanya. Yaani hamna jinsi. Nyie lazima mutengeneze shifting kutoka hapo mlipo kwenda mnakotaka. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni kujua nini unakitaka kwanza. Achana na hiko usichokitaka. Wewe si umeshajua usichokitaka. Kujua usichokitaka ni rahisi. Jua nini unakitaka. Cha pili sasa, nawezaje kutoka kwenye hiki nisichokitaka kwenda kwenye kile ninachokitaka? Kwa mfano ndugu yangu unafanya nini? Au kama ni siri sana usiseme. Sio kwa serikalini hapa afu ukakuta umefukuzwa. Sasa kumbe upendi kazi yetu. Eh?
Nafanya biashara ya
Unafanya biashara? Mbao.
mbao, lakini pia na transportation.
Na transportation, unamiliki magari.
Ndio.
Unataka kufanya kipi ambacho unakipenda?
Napenda kuwa na kampuni ya ujenzi.
Aha, mnaona sasa hapa ngoma hii eh? Kwa hiyo shida sio hela hapa. Hela zipo, ila anataka kuwa na kampuni ya nini? Ujenzi. Kwa maana yake lazima tuwe na plan, kwa sababu huwezi ukashift tu. Ujenzi una vitu vyake, una ujuzi wake, una masoko yake, una connection zake, una vibali vyake, una masharti yake. Kwa hiyo plan ambayo unatakiwa kuitengeneza ni kujiuliza, napotaka kwenda kwenye ujenzi, cha kwanza ni kujifunza hiyo sekta ya ujenzi inaendaje, kama kuna mtu unaweza ukampata inakuwaje. Then unatengeneza plan ya taratibu ya kumove kutoka hapo kwenda kule uliko nako. Kwa hiyo lazima kuwe na transition. Kwanza ukajipa kwamba mimi najipa miaka 3 au miaka 5. Katika hii miaka lazima nitakuwa nimeachana na hichi, nimekuja kufanya. Kwa mfano kuna jamaa mmoja alikuwa anamiliki magari anaitwa mabasi ya Sumri. Mnakumbuka? Sasa anafanya nini? Analima. Aliuza mabasi yote. Kwa hiyo kitu kinawezekana. Akauza, akaendelea, akaingia kwenye. Wako wengi wanaofanya vitu vya namna, lakini hakitakiwi kifanyike tu huku nini inalipa? Ah, inalipa bwana, twenzetu. Utapiga msele wa ajabu sana. Kuna jamaa mmoja tena ni wa huku huku, ni wa hivi na ipiana? Yule mfanya biashara mkubwa ni wapi? Mafinga wapi? Njombe. Anajiita mfanya biashara mkubwa. Yaani anasemaga lazima aje kwa mfanya biashara. Kwa hiyo tunamuitaga hivyo mfanya biashara mkubwa. Yaani alikuwa na pesa nyingi sana. Yaani ni yule mtu ambaye alishashika bilioni na zaidi. Lakini akaja kuambiwa kwamba unajua biashara ya kutengeneza mifuko inalipa. Yeye hajui hiyo biashara, hajui nini. Anajua kwenda China, ana hela, akaenda akaimport mashine, akaileta. Ameleta tu miezi miwili iliyopita, iliyofuata, Baraza la Mazingira linatangaza mifuko yote ya plastiki inapigwa marufuku. Pale aliweka karibu milioni 400. Kwa hiyo unapotaka kutransition kutoka kwenye unachokifanya kwenda kingine, uwe makini sana. Lazima utafute utengeneze ile. Sasa tunatofautiana, wengine inawezekana ikachukua muda, wengine ikachukua muda kidogo, lakini kikubwa ni lazima uwe na ufahamu vizuri kule unakoenda.
Kwenda. Kwa sababu usipokuwa unaofahamu utakuja kuangukia hapa. Si ndio? Utagundua tena skill hamna. Au kitakutia hasara utakuja kuangukia pale tena. Kwa hiyo unatakiwa, kwa hiyo kwenye maisha ndio tuko hivi. Sasa hii position ulionayo sio permanent. Sio kwamba utakuwa hapo siku zote. Yaani kwa mfano hapo leo unajiona huna skill. Kesho utaongeza skill, alafu utaanza kugundua mbona nilipi kama nilivyokuwa nataka. Kwa hiyo unagundua skill unayo, unakipenda, lakini hakifai nini? Hakikulipi. Unaangukia tena kundili, eh? Unakuja huku, unajikuta umehamia huku tena. Unapambana pambana pambana pambana. Mara unajikuta umerudi tena huku. Sasa kwenye hiyo duara hapo katikati panaitwa sweet spot. Katikati kabisa hapo panaitwa nini? Sweet spot. Hapo ndipo unapotakiwa ukae siku zote za maisha yako. Kama unataka kuishi maisha ya raha, ndio unatakiwa ukae hapo. Lakini at every point in your life kuna kitu kimojawapo kitakuwa hakijabalance vizuri. Sio kwa sababu hufanyi vizuri, ila ili ikuweke kwenye checks and balance. Kwa sababu ukiwa tu umeridhika kila kitu kinaenda sawa, hakuna haja tena kupanga malengo. Lakini kila ukiongeza lengo, unajikuta lile lengo limekuwa kubwa kuliko ujuzi wako. Kwa hiyo unajikuta umetoka pale katikati, umeingia sehemu ambayo unatakiwa utafute ujuzi. Au umeenda ujuzi unao unakipenda, unagundua akikuingizia fedha kama ulivyokuwa unafikiria. Uliweka malengo, nikianzisha biashara hii na nini itanilipa 500,000. Unajua zile biashara za nani za kwenye makaratasi na WhatsApp zile za WhatsApp za kulima miti na matikiti zile. Ah, zile bana ni mapapai. Unajua zile mapapai zile. Kwambia ukilima hapo unapata, ukicheki hivi na mimi unasema ah, yani mwaka huu nisipokuwa bilionea. Ukienda namna umeingia. Unashangaa na ulichopeleka na chenyewe kimeelekea huko. Kwa hiyo unajikuta kwa hiyo kila wakati utakuwa una move, ndio maana lazima uwe na balance. Ndio maana unaweza ukajifunza tu mara moja ukasema mimi nimeshaelewa somo, sasa hizi sitajifunza. Kila wakati. Kwa hata mimi nilivyo, ni kwamba kuna wakati najikuta kwa malengo nilionayo nimetoka pale katikati, niko kisehemu fulani. Kwa hiyo unaanza kutengeneza plani za kuona nafanyaje kwenda kuweka kwenye balance. Kwa hiyo it's a whole life game itakuwa namna hiyo. Ila unatakiwa tu kuwa conscious kwamba sasa hivi mimi niko kwenye kipengele gani. Tuko vizuri jamani? Naomba mjipigie makofi na mrudi kuketi. Wale ambao hatujajijua nyie bwana, da. Ukweli ni kwamba siwezi kuwafundisha leo kwa sababu muda hautatosha. Isipokuwa nitaongea na Patson niwape baadhi ya assignment za kusoma kidogo zinazoweza kuwasaidia kujitahidi. Msijisikie vibaya kwamba eti ni kitu cha ajabu. Wote tulianziaga huko. Hapo ukuta hata kuna wengine wamekaa kwenye makundi lakini wanasema mimi nimekaa tu hapa lakini mimi mwenyewe sijijui wala nini. Kwa hiyo usijifikiri uko peke yako. Kuna watu hapa mimi najua wamejichomeka yani. Okay, sasa jamani, kama nilivyosema tuna challenge ya projector na ile system ya planning ilikuwa inakuwa bora zaidi tukiwa tunaweza kuiona. Kuna mtu alishaonaga Timiza Malengo personal workbook? Kuna daftari fulani la kupanga malengo. Tunayo? Zipo baadhi eh? Okay, nafikiri zipo pale sijui za mwaka jana, I don't know. Ya za mwaka jana zipo pale. Kwa naomba tuzitumie hizo kama mfano, alafu itakusaidia unapoenda kupanga na kufuatilia malengo yako. Hii ya mwaka 2019 kwa wale ambao watahitaji za mwaka huu watazipata pia, ingawa zilikuwa bado hazijawa tayari. Ingawa hii yenyewe kitakachobadilika ni huo mwaka tulioko hapa. Kila kitu is the same. Okay. Sasa tunapotaka kupanga malengo, naomba ufungue ukurasa wa pili. Fungua ukurasa wa pili. Umeona ukurasa wa pili? Kichwa cha habari kinasemaje? Vipengele vya malengo. Sasa kuna vipengele vingi unaweza ukaviweka, ila mimi kwa uzoefu wangu nimeona hivyo ndio vipengele vitano vikubwa ambavyo unahitaji kuwa na malengo navyo kila mwaka. Cha kwanza ni kwenye mahusiano au familia. Cha pili ni eneo la afya. Ya tatu ni eneo la fedha na uwekezaji. Eneo la nne ni eneo la kiroho. Na eneo la tano ni eneo la kazi, au kama unafanya biashara, hiyo ndio kazi yako pia. Tumeelewana vizuri eh? Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Kila eneo mojawapo unatakiwa utafute malengo unayotaka kuweka kwa mwaka huo, angalau matano, yasizidi matano. Yakiwa pungufu ni nzuri zaidi. Umeelewa nilivyosema?
Yakiwa pungufu ni nzuri zaidi. Usiweke mambo mengi. Unakumbuka kitu kimoja hapo tumesema kinachofanya watu wafeli ni kwa sababu ya kutapanya nguvu. Kwa hiyo ukiweza at least mawili matatu, it's fine. Usije ukajiwekea malengo mengi kwenye kile eneo. Kwa mfano sasa, unaona ile rangi nyekundu ambayo inaonyesha mahusiano na familia, eh? Unaona pale chini wameandika 1 2 3 4 5, si ndio? Kwa pale ndo unaandika malengo yako ya kifamilia ni nini. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi bwana, kwenye familia yetu kati ya lengo nilionalo mwaka huu, sisi kama familia lazima tuende likizo, mfano tukatembelee wazazi, it's okay. Au sisi kama familia lazima tununue kiwanja, it's okay. Kwa hiyo unaweka malengo yanayohusiana na familia. Utafika sasa kwenye eneo la biashara au kazi yako, na yenyewe utafanya nini? Utaweka. Huo mchakato umeelewa vizuri? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba utaweka malengo matano yote. Utakuwa jumla na malengo mangapi? Sasa unaona 25 ni shughuli nzito sana. Ni shughuli kubwa sana kuwa na malengo 25 na yote yakamilishe. Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini maana yake lazima utumie nguvu kubwa sana, sio? Sasa tunasema katika yale 25 yote chagua malengo makubwa mangapi? Matano. Ambao haya unasema katika yote haya nikifanikiwa katika haya matano nitakuwa nimepiga hatua. Sio kwamba mengine umeacha kabisa, lakini at least hayo matano ndio malengo yako makubwa kwa mwaka huu. Haya yanaweza akatoka kwenye kipengele chochote. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kwenye familia umepata moja, kwenye biashara umepata mbili, au mwingine inawezekana malengo yote matano yametoka kwenye kipengele kimoja. Ni wewe sasa, kwa sababu kila mtu na maisha yake anavyoyafahamu. Mpaka hapo tumeelewana? Sasa katika matano kuna lengo linaitwa breakthrough goal, lengo mpenyo. Hili tunaliita lengo la kufa na kupona. Yaani ni feli kote, lakini sio hapa. Hii ndio breakthrough goal yangu. Yaani mwaka huu kama nitafeli haya mengine, lakini hili sitakiwi kufeli. Ndio maana limepewa sehemu ya pekee yake ya kuliandika. Maana yake ni kwamba hili ni lengo utakaloliwekea nguvu kubwa. Yaani muda wako, akili yako, pesa yako, kila kitu kitawekwa nguvu zaidi kwenye hii inaitwa nini? Breakthrough goal. Labda ni define kazi ni nini? Kazi sio ajira. Kazi ni work, sio employment. Kwa mfano kama mimi nafundisha hivi, hii ni kazi. Kwa mfano ukimuuliza mwanamuziki anaimba, kazi yako nini? Atasemaje? Ni muziki. Kwa hiyo hapo nafikiri labda pia definition ya kumueleza mtu kwamba kazi ni kile kitu ambacho wewe unakiconsider ndio wajibu wako wa kufanya kila siku. Kwa kama unataka kuja kuwa mwanasiasa, maana yake tutarajia hiyo itakuwa ni kazi yako. Ni kazi ambayo utakuwa unaifanya kwa jamii. Kwa maana kwenye malengo yako, kwa sababu kwenye ile long term plan utakuwa umeshasema, mimi bwana miaka 20 ijayo au miaka 10 ijayo nitagombea. Sasa huu unaojenga sasa hivi ni ujuzi wa kukusaidia wewe ili uje kufanya ile kazi vizuri sasa. Tumeelewana vizuri? Yes. Lengo mama. Anasema itakuwa lengo mama. Sasa unajua changamoto hapa mambo inakuwa ni kwamba lengo mama yako wewe inawezekana mimi kwangu ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ndio maana mimi mwaka huu bwana lazima nifanye kitu fulani. Mwingine anakuangalia sasa lengo gani hili bwana? Kwa hiyo ndio maana hutaki kwenda na pressure za watu. Kwa sababu kwako wewe kwa mfano inaweza ikawa aisee mwaka huu nikiweza kuweka akiba milioni 2. Yani utakuwa nimeweka akiba sana. Wakati mwenzako wewe anataka milioni 20. Kwa hiyo ndio lengo mama yako, lakini milioni 20 hata sio lengo mama, yani ni by the way tu. Kwa hiyo ndio maana lengo mama linatakiwa liwe defined na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajua unatafuta nini kwenye maisha yako. Kuna mwingine inawezekana kubadilisha kazi 2020 ndio lengo mama yake. Kwa mimi 2020 lazima nibadilishe kazi, sitaki tena kuendelea kufanya hii kazi. Ndio lengo mama. Mwingine anakuambia mwaka 2020 lengo mama yangu mimi ni kuingia kwenye ndoa. Sasa unaweza kusema wewe jamani mambo yote ya kupanga una ndio hivyo, wewe ndio lengo mama yake sasa. Tuko wote? Okay. Twende ukurasa wa 5. Pale juu achana napo palipoandika malengo yangu matatu, kwa sababu ya matatu ni kati ya yale matano. Sehemu muhimu zaidi ni hapa sasa tunapoanza. Kurasa wa 5 anasema hivi: Nitafanya nini kufikia malengo yangu matano muhimu mwaka 2019, 2020 sasa. Sasa kwa mfano lengo la kwanza, haya ni yale malengo matano tuliyoyachagua, unakumbuka eh? Kwa mfano mtu anasema lengo langu la kwanza kabisa ambayo labda ilikuwa ndio lengo mama, aisee mwaka huu mimi hautaisha mpaka ninunue kiwanja. Hilo ni rahisi kuzungumza. Swali sasa, utafanya nini ili kuhakikisha hicho kiwanja kimefanya nini? Kimepatikana. Sasa hapa ndipo tunapoanza kutofautiana. Kuna mwingine atasema mimi nitaenda kuchukua mkopo. Kuna mwingine atasema nitachukua mkopo kiasi fulani, lakini nitakisha na save mpaka mwezi wa 8 nitakuwa na kiasi fulani, kisha nitaenda kuchukua mkopo vikoba. Sasa yale mambo ndio yanatakiwa yaandikwe hapa sasa. Vile ndio vitu utakavyokuja kuvifanya. Na hapa ndipo tofauti yetu ya kutimiza malengo inapoanzia. Kwa nini? Watu wengi wanaojaza hii workbook huwaga hawafiki hapa. Wanaishia kule mwanzoni. Wakifika hapa nawaza, kufikiria fikiria tu mambo gani? Mungu anajua bana. Kama amepanga amepanga tu. Sasa hapa ndipo tunapoanza kutofautiana sasa. Kuna mwingine ata take trouble. Kadiri unavyofikiria na kutafuta majawabu ndivyo kadiri fursa zinavyofunguka na wewe unaziona kirahisi. Kitu ambacho hujakifikiria huwezi kukiona kirahisi. Huwa natolea mfano watu. Kuna mtu yote ameshakuweka lengo la kununua gari hapa? Umeweka lengo, hujanunua lakini umeweka lengo. Nani? Mbona mjiamini jamani? Sio lazima tujiamini. Gari gani?
Mimi lengo nilikuwa nimeweka baada ya miaka 2
Gari gani? Eh?
nilikuwa nawaza kununua Toyota IST.
Toyota IST. Ehe. Mwingine nimeona mikono mikono. Baadaye ulinyosha eh? Navara. Ehe. Alphard. Humu watu tuna magari ehe. Hakuna gari lolote, yani gari sio la chini tu. Okay, hata inayotembea wewe hamna shida. Ila aliyoko gari gani? IST. Sasa ST ya chini. Si ya juu, si ya chini hiyo. Ah. Okay. Kwa chini tunatofautiana. Kuna chini ya chini hapo kuna chini ya kawaida. Eh, mwingine kuna mikono nilionaona huko. Yes, mamangu. Prado. Ehe. Ehe. Scania. Sijasikia vizuri. Scania. Ah, gari ya mizigo. Kenta, okay. Okay. Ehe, pale wa mwisho. Kenta, gari ya mizigo. Sasa nani amegundua kwamba tangu siku aseme anataka kununua Navara, kila ukipita barabarani unayaona? Hamjagundua kwamba siku ukisema nataka kununua gari fulani, yaani ukitoka tu hapa sasa hizi. Kwa mfano hapa wewe kalengo, afu tutafanya practical. Wewe kalengo lolote, weka gari yote unayoitaka. Iseme kwamba mimi nataka gari fulani. Ukitoka hapa leo kabla hujalala na kuhakikishia utaona sio chini ya matatu. Lakini je, hayakuwepo? Kwa nini ulikuwa huyaoni? Kwa sababu ulikuwa huna malengo. Kwa kwenye maisha hatuoni fursa zilizopo, tunaona fursa tunazozitafuta. Ndio maana leo ukinunua nguo fulani utashangaa watu wengine pia wana hiyo nguo. Au ukinunua simu unaona simu yako ni kali ya tofauti. Ukienda kwenye kikao ukiweka mezani unashangaa matatu nne ziko pale. Mwenyewe uko unajiona ya kwako ni ya kipekee. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha macho yetu ya fursa yanafunguka tunapoweka nini? Malengo. Kwa hiyo nataka kusisitiza umuhimu wa hapa. Kwa sababu utakavyoweka hapa ndivyo macho yako yatakavyofunguka kwa haraka kuona fursa unazoweza kufanya nini? Kuzitumia. Tuko wote? Kwa hiyo utafanya hivyo kwa malengo yako yote matano. Ukimaliza unakuja sasa, nenda ukurasa wa 8, ruka ukurasa wa 7, nenda ukurasa wa 8. Ukisikia planning yote maana yake ni thinking. Ukisikia kupanga mipango maana inahusisha kufikiri. Kwa hiyo ukiwa hupendi kufikiri maana yake utaboreka sana. Unaona hiyo ukurasa wa 8? Umegundua nini hapo? Mwaka wako sasa umegawanywa kwenye kota ngapi? 4. Wewe si umesema unataka kununua kiwanja?
Si umeshatuambia kila kitu utakachofanya ili kununua kiwanja? Hapo unajiuliza kota 1 ya kununua kiwanja, lengo la kwanza, nitafanya nini? Kota 1 ni mwezi Januari mpaka mwezi Machi. Kwa hiyo Januari mpaka Machi, mimi nasema mimi hapa bwana nitakomaa kwanza na saving kwanza. Kwa hiyo kumbe sio naamka tu Januari kwa sababu nimesema nitanunua kiwanja, unaanza kusumbua madalali. Bwana angalia angalia huko, ukiona kiwanja nitafutie, unatumia unaenda kuangalia viwanja, hela yenyewe haipo. Kumbe mimi bwana mwezi huu nitakomaa tu na kufanya nini? Savings. Quarter 2 ndio nitaenda ku apply kwa ajili ya labda kama unataka kuchukua mkopo ni naenda ku apply mkopo ni jumlisha. Quarter 3 mimi ndio nitanunua kiwanja. Kumbe mimi nitaanza kutafutana madalali quarter 3. Quarter 4 nitakuwa nimeanza ku process hati. Hivyo ndivyo unavyopanga malengo yako. Ila wewe tu ukisema, kuna wale watu wanasema mwaka ule lengo lako nini? Lengo langu mimi ni kununua kiwanja. Ukifika mwezi wa pili, vipi kiwanja umenunua? Kwani nimekuambia mwaka umeisha na wewe mwaka si bado? Mbona unakuwa na kielele? Subiri. Utashangaa mpaka Disemba imefika, hakuna kitu ulichofanya. Tumeelewana jamani eh? Tumalizie. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa malengo yako yote. Nenda ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12 umeuona? Umeona eh? Kota 1 ina mwezi Januari mpaka mwezi gani? Mpaka Machi, si ndio? Januari mpaka Machi. Tulisema kule kota 1 sisi lengo letu lilikuwa ni kuweka akiba, si ndio? Sasa tunajiuliza kota 1 Januari mpaka Machi, jumla tunataka tuweke akiba kiasi gani? Sasa mimi bana mwezi wote, miezi mitatu nitaweka akiba ya 600,000 nafikiri. Sasa ukija hapa ndio inakuonyesha kama ulikuwa unataka uweke akiba 600,000, kumbe Januari unataka uweke laki ngapi? 200,000. Februari 200,000, Machi 200,000. Kwa hiyo inakuwa inakuambia kila mwezi nini kinatarajiwa kutoka kwenye kile unachokifanya. Mpaka hapo tumeelewana vizuri? Vizuri kabisa. Haya, mwisho nenda ukurasa wa 16. Ukurasa wa ngapi? Umeona ukurasa wa 16? Wa 16 unatuelezea kota 1 kuna mwezi Januari, si ndio? Kota 1 kuna mwezi Februari na kota 1 kuna mwezi Machi. Sasa kwenye mwezi Januari tuna wiki ngapi kwenye Januari? 4. Kwa hiyo mimi nasema Januari nilisema nitasave 200,000. Sasa inawezekana kipato chako wewe sio cha mwezi mara moja. Inawezekana kipato chako wewe kinakuja kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo tunaangalia Januari, tunasema Januari una wiki 4. Je, ili nifikishe 200,000 kila wiki natakiwa niwe naweka kiasi gani? Kwa hiyo hapa ndo unakuja unajaza. Kama wewe ya kwako ni mara moja, pengine unapokea mshahara, haina shida. Hautajaza kila wiki. Wewe utajaza tu wiki 4, ile wiki ya 4 ya mwisho. Ila kama unaweka kidogo kidogo, maana yake utakuwa unaweka kidogo kidogo. Tafsiri yake ni nini? Ukifanikiwa kufanya hivi, maana yake wewe utakuwa umemaliza mwaka kabla hujaanza. Na hivyo ndivyo plans zinavyofanya kazi. Kwa mimi nikiwa na hii workbook yangu, nikiwa naiangalia hivi, naweza kuiona Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo ikifika Januari wiki ya kwanza, mimi sianzi kujipanga kwa sababu tayari nilishajipanga. Kwa hata ninapoandika vitabu kwa mfano, ndo natumia mfumo. Nakuwa najua kabisa mwakani nataka niandike vitabu 5. Hata mwaka huu ulikuwa na kalenda. Kwa hiyo inanionyesha vitabu hivi itakuwa na ukubwa gani, somo lake iko, kama kuna reference natakiwa nianze kusoma. Kuna vitabu natakiwa nivinunue vya kuanza kuvifuatilia, kuvisoma kwanza. Kwa hiyo inanipa picha. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika systematic. Kwa mwisho wa siku unajikuta hauendani na pressure. Kwa mfano ukiwa na hii plan, maana yake utakuwa pressurized na mtu. Hakuna mtu atakwambia twende kwenye hiki uende, kwa sababu tayari ramani yako iko wapi? Iko mkononi. Na hichi ni kitu ambacho unakipitia kila siku, unakuwa unakipitia unakiangalia. Sasa mkiwa kwenye group inakuwa nzuri sana. Kwa sababu mnaweza mkawa mnakubaliana kila wiki au pengine wengine kila mwezi tukutane. Kwa mfano kwa Dar es Salaam tuna kitu tunaita mastermind coaching program, ambao original ni kwamba kila mwezi tunakutana na hizi workbook zetu. Wewe si utuambia, tunakuja sasa ndo tunaangalia. Wewe tuambie utakuwa na save, tuambie umefikia wapi. Sasa hiyo inakutengenezea ile accountability ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Nikaribishe maswali kama matatu Nitakuwa nimemaliza. Alright. Sawa. Sasa kwanza niseme siasa ni kama unavyoweza kupanga plani zingine. Ingawa kama wanavyosema unaweza ukawa umepata huo hamasa sasa hivi, lakini by any means lazima kuwe na plan. Na kuna watu ambao wanakwenda kwenye uchaguzi sio kwa sababu wanataka kushinda. Kuna watu wanaenda kujifanyia exposure. Si mnafahamu wako hivyo eh? Wako wengi tu ambao anaenda anagombea wala anajua kabisa ashindi. Lakini anasema mimi jina langu lazima liwepo, lijadiliwe. Anajua likitoka pale. Kuna wengine CV, mimi kuna CV nimesha kuziona mtu anaandika niliwahi kuwa mgombea nikawa watatu. Zipo zinaandikwa. Sasa just out of interest, mimi nafanya mentorship kwa wanasiasa wengi sana. Sio tu wanasiasa, wengine ni viongozi waandamizi wa serikali. Kwa maana wengine ni mawaziri, wengine wako kwenye wakurugenzi, nawafanyia mentorship na coaching kwenye maeneo mbalimbali ya uongozi. Sasa kama kuna mtu yuko hapa na anasema mimi nataka kwenda kugombea, swali la kwanza, kwa nini nataka kwenda kugombea? Sawa? Ukishindwa kujibu hilo swali usiende. Kwa sababu hatumuhitaji kila mtu kwenye uongozi. Tunahitaji watu sahihi. Na kati ya vitu tunapata matatizo sasa hivi kama nchi ni kwa sababu kila mtu alikuwa anafikiri siasa ni mahali pa kutokea. Tunahitaji watu wenye purpose na passion ili wasitusumbue baadaye. Kwa cha kwanza cha kujiuliza, kwa nini nataka kwenda kwenye siasa? Ukipata hilo jibu, cha pili, kwa nini wakati huu? Kwa nini sio 2025? Kwa nini haikuwa 2015? Why now? Hayo maswali mawili yatakupa mwelekeo kujua kwamba unatakiwa ufanye nini. Lakini kuna mambo ya haraka kabisa unatakiwa kuyafanya. Cha kwanza, kwa sababu umeshajua kwa nini unataka kwenda kugombea, cha kwanza ni lazima utengeneze mission statement yako wewe kama kiongozi. By the way, nilikuwa napita pia nakumbuka wakati tunasafiri tunafika hivi, tukawa tumepita sehemu moja, kuna siku nilikuwa nasafiri nikapata changamoto ya rejeta ikawa imetoka maji. Kwa hiyo nikasimama pale kwenda kutafuta maji. Nilivyoenda wakanielekeza kisimani. Ni hapo njiani hapo. Mwaka jana ilikuwa. Nilikuwa natokea Mbeya. Nilipofika kisima walichonionyesha, nikawa nimeenda na ndoo, nimeazima kuna lori ilikuwa limeharibika, nikazima ile ndoo. Nilivyoenda nikataka kutumbukiza ile ndoo nichote ile maji. Wakaniambia hapana bana, huwezi kuchota maji. Haya sisi tunakunywa. Kwa hiyo tafuta ndoo safi. Kwa nikaenda nikatafuta. Nilivyoyaona ile maji kwa kweli, yani unaumia. Sasa wakati tunapita nikawa nawaambia kina Ipiana. Nikamwambia nikiwaangalia watu ndio nagundua kwamba sio kila mtu anatakiwa kukimbilia uongozi. Kwa sababu huyu mtu akipiga kura anamaanisha wewe kokote utakakokuwa anatumaini maisha yake yatafanya nini? Yatabadilika. Kwangu mimi naona ni mzigo mzito sana. Sio kila mtu anaweza kuubeba. Yaani unaweza ukakosea usingizi na amani kabisa kama utaki. Kwa nikasema kwa hiyo na huyu hapa anategemea pia Magufuli abadilishe maisha yake. Kwa kilala akiamka anasema Magufuli atanikumbuka lini jamani? Au mbunge wangu atanikumbuka lini jamani? Yaani naye anasema hivyo. Kwa hiyo unapokimbilia uongozi maana yake kuna gharama kubwa sana ya kulipa. Kama kweli wewe ni kiongozi, sizungumzi unatafuta cheo, kama kweli ni kiongozi. Sasa ukishajua zile sababu, maana yake unaweza ukatengeneza mkakati wako sasa. Kama ni uko serious, maana yake kuna resource mobilization. Kampeni zina gharama ya pesa. Sio kuonga, lakini kuendesha tu kampeni. Lazima uwe na timu ya kampeni, utapiga mabango, kuna vitu vingi, utahitaji kuwa na usafiri, resources zako utazipata wapi? Kwa sababu mwisho wa siku usipokuwa makini ndio wale utapewa hela na watu, afu watu ndio watadictate ufanye nini au watakutumia kama mtaji wa kula pamoja na wewe. Lakini kingine ni ajenda zako. Ajenda yako wewe ni nini? Kuna watu ambao wameshinda uchaguzi hata wakuwa na hela nyingi, lakini walikuwa na ajenda ambayo iko strong. Ana ajenda ambayo inaweza kuwa articulated, mtu akaona kabisa this is genuine person. Na mara nyingi watu genuine wanajulikana. Kwa hiyo mimi nafikiri ukijiridhisha katika mambo hayo na ni kitu nakiamini, mimi nasema hakuna kupoteza. Mtu mmoja alisema you either win or you learn but you don't lose. Unashinda au unajifunza, lakini haufeli. Ukishindwa kupata, kuna masomo utakuwa umeyapata, utajipanga, utajua namna gani next time Kwenda kufanya. Kwa hiyo inawezekana vitu kama hivyo vikatokea, lakini kikubwa, let's go to the purpose. Tunaelewana vizuri jamani, eh? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaingia kwenye siasa lakini purpose yake inafanana kabisa na ya kwangu, lakini yeye amefanya kwenye platform tofauti, na yeye tena anataka kuempower watu lakini kwenye njia tofauti. Kwa hiyo ndio maana tukasema njia zinaweza kutofautiana, lakini purpose ikawa ni moja. Kwa hiyo ukiwa tayari utaniambia na nitakuwa na mambo ya kushauri kidogo. Baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba nawashukuru sana. Wale ambao hatujawa marafiki kwenye mitandao ya jamii, tunaweza tukawa marafiki kwenye Facebook, kwenye Instagram, lakini pia YouTube unaweza tukaendelea kujifunza kwa pamoja. Tuna magrupu ya WhatsApp, nafikiri kwa sababu namba zenu zimechukuliwa wale ambao kwenye WhatsApp, tutaendelea kuwasiliana. Lakini zaidi mimi natarajia mafunzo haya yawe na faida kwenye maisha yako binafsi, ili kesho na kesho kutwa tukikutana, basi wewe uwe na ushahidi wa matokeo ambayo umeyapata. Zaidi ya yote, kila mmoja wetu hapa anaweza kutimiza kusudi tumfanyaje duniani na kufanikiwa kuwa mtu mkubwa kwenye maisha yake. Mungu awabariki sana and see you at the top.